EATV tumezungumza na baadhi ya abiria waliokuwa stendi ya Kibaya. Hapa wanaeleza adha na ubovu wa barabara, hali inayofanya wamiliki wa magari ya abiria kupandisha nauli kiholela.
Tunakera sana barabara, tunanyanyasika sana kwenye mabasi, kisa wanasema wanapandishiwa mafuta, barabara mbovu. Hapa ndio narudi leo kutoka huko Dodoma, na hiyo gari tena imeniacha asubuhi, mpaka saa hizi nimeamua tena kuunga hii hivi, mpaka naongea na mzee, tunaendelea kuchelewa tena huko tunakoenda mashambani huko kwa Dodoma.
Wenye magari wanaamua kupandisha nauli inakuwa kubwa kwa sababu wanajisingizia barabara na kweli barabara sio nzuri. Na hii gari ni gari ambayo ina masafa ya Dar, leo imegezewa kuja huku, alafu sasa hivyo fika njiani imekata mawasiliano fulani, na ndio maana tumepumzika hapa.
Kisha hapa tukazungumza na wananchi kuhusu ahadi ya barabara ya lami.
Naahidiwa, lakini mpaka leo bado hamna aliyetekeleza. Tunamwomba mama rais wetu wa Tanzania na viongozi watakapokuwepo madarakani basi watutekelezee kutuletea lami. Kiteto Kibirashi mpaka Handeni, hii barabara hazifai, mashimo, mawe, ndio hivyo.
Nao madereva na wamiliki wa magari yanayosafirisha abiria nje ya wilaya ya Kiteto hapa wanasema.
Na unawekeza hela, ukinunua gari siku mbili tatu limevunjika vunjika kutokana na barabara. Hela ulionunulia hupati, unabaki na hasara. Inatukia umaskini njia hizi barabara hapa Kiteto Kondoa, Kiteto Nako, Kiteto Simanjiro Arusha.
Kwa sababu gari zinaharibika mara kwa mara kwa sababu ya mashimo. Mashimo ni mengi sana, barabara zimeharibika kabisa, yaani zimeoza. Mashimo makubwa, barabara kama vile hakuna watu, lakini barabara inapitika na watu.
Ikumbuke kuwa barabara ya lami kutoka wilaya ya Kongwa Dodoma, Kiteto Simanjiro hadi Arusha imekuwa ikitajwa kila mara kuwa itatengenezwa kwa kiwango cha lami, kama anavyoeleza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kiteto.
Kubwa la wanakiteto na kilio cha muda mrefu ni barabara za lami, wala hakuna ubishi. Kipindi kilichopita tumesukuma na tumezungumza sana, na tulifika mahala mpaka tukasaini mikataba kwa ajili ya barabara hizi kuu mbili, barabara kutoka Kongwa kwenda Arusha kilomita karibu 453, barabara kutoka Tanga kwenda Singida karibu kilomita 460. Tulishafika pahala pazuri sana, na bajeti iliyopita serikali imeonyesha nia ya kuanza kilomita za lami kutoka Kibaya hapa kwenda Kisima kilomita 50, lakini barabara hii ya Kongwa kuanzia Arusha kuja Simanjiro kilomita 70 kwa nia ya kumaliza.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.